Juni 16 kila mwaka bara la Afrika huadhimisha siku ya mtoto wa Afrika tangu kuidhinishwa kwa siku hiyo na Umoja wa Afrika mwaka 1991. Umoja wa Afrika ulianzisha siku ya mtoto wa Afrika kama sehemu ya kuwakumbuka na kutambua mchango wa watoto waliopoteza maisha katika mauaji yaliyotokea huko Soweto, Afrika Kusini. Shirika lisilo la kiserikali SOS la jijini Mwanza linalohudumia watoto wanaoishi katika mazingira magumu na kuwarejesha makwao linakuwa mwenyeji kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika uwanja wa Furahisha hapa Mwanza. Doroth Ndege ni meneja wa shirika la SOS Mwanza, anasema kuna haja ya kubadili mfumo wa maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika na sio kama ilivyozoeleka miaka yote.
Hii ni mara yetu ya kwanza kuwa wenyeji wa maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, na tunashukuru kwamba tumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kama jinsi mlivyoona. Kwa hiyo tunashukuru kwanza ofisi ya idara ya maendeleo ya jamii mkoa.
Leo ni siku ya mtoto wa Afrika na nyie mmekuwa mkisaidia watoto au mkifanya kazi kwa ukaribu zaidi na watoto pengine. Lakini nadhani maadhimisho haya ambayo yamekuwa yakiendelea kila mwaka, tunakutana watoto na nini, unadhani ni sahihi au kuna namna nyingine inabidi ifanyike kwa ajili ya kuboresha zaidi?
Kweli kama swali lako ulivyouliza, jinsi tunavyoendelea tunaona kama imekuwa ni kama desturi sasa, kama kawaida kwamba tunawaleta watoto, tunakuwa na mabunge, tunakuwa na watoto kusoma risala, mashairi na vitu kama hivyo. Lakini na sisi tunaanza kuona hasa mwenyewe niseme, nisiwasemee wengine, nadhani kuna gap kidogo. Kuna mahali ambapo tunatakiwa kurekebisha. Kwa mfano hapa tuna namba kubwa sana ya watoto. Let's say kila mtoto hapa angekuja na mzazi wake, basi huu ujumbe ungeliweza kuwafikia wazazi wengi sana. Changamoto ambazo watoto wamezielezea hapo, zingine zinagusa familia moja kwa moja na wala hazigusi mamlaka, zinaenda moja kwa moja kwamba kuna matatizo kwenye familia, kuna mahitaji yao, kuna changamoto ambazo mzazi ndiye angetakiwa kuzisikia, na kwa pamoja sasa mzazi na wadau tuone tunawezaje kusaidiana ili kuzitatua hizo changamoto. Kadri tunavyoendelea, basi hicho ni kitu cha kubadilisha ili kwamba wazazi waweze kupata ujumbe moja kwa moja ule ambao unaletwa na watoto. Na inaweza watoto hawa wengine wakafanyiwa sherehe yao tofauti, lakini ninaamini kuna baraza la watoto la mkoa, hilo sasa likawepo kwa ajili ya kupresenti yale au zile changamoto za watoto ili wazazi waweze kuzisikia.
Angela Benedicto, mkurugenzi kutoka Wote Sawa, nimemuuliza ni sawa kwa watoto kuhudhuria maadhimisho bila wazazi ama walezi wanaoishi nao majumbani?
Leo ni kilele cha siku ya mtoto wa Afrika. Na lakini pia hatuangalii watoto tu kwamba ndo tumewagusa leo. Leo ni kwa sababu ni siku yao, kwa hiyo lazima waje uwanjani, washerekee, wajifunze. Lakini tumekuwa tukionana hata na wazazi na walezi wao kuweza kuwaelimisha namna ya kulinda haki za mtoto, namna ya kutimiza haki za mtoto. Kwa hiyo niseme tu ndugu mtangazaji kwamba hii leo ni kilele, lakini kumekuwepo na jitihada mbalimbali. Lengo ni mtoto afahamu haki zake, afahamu wajibu wake, lakini pia aweze kufahamu kwamba ukatili sio sehemu ya mtoto.
Unadhani ni sahihi sana kuwa send ama kuwatuma watoto kwenye maonyesho kama haya bila wazazi, na wakati wazazi na walezi ndio wenye jukumu kubwa zaidi la kuwalea watoto?
Ninaweza kusema inaweza isiwe sahihi au ikawa sahihi, kwa sababu ni siku ya mtoto. Tunataka kuona watoto wakionekana, tunataka kuona watoto wakisikika sauti zao. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeshafanyika na wazazi, lakini kwa leo kwa sababu ni siku ya mtoto, basi tuache watoto waweze kusherehekea vizuri.
Flora Lauo ni mwanaharakati wa kupinga ukatili na kusaidia watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu. Anaposikia kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, ana mtazamo gani?
Kiukweli hii kwangu mimi pia imekuwa ikinipa changamoto kwamba leo tumetambua vyombo vya habari vitaonyesha, watu wataipigia nduru sana, lakini mwisho wa siku baada ya siku mbili tatu imesahaulika tena. Kwa hiyo nilikuwa natamani serikali iangalie hili kwa jicho lingine tena, kwamba baada ya siku ya maadhimisho kama hii wawe wanaendelea kufuatilia. Watoto wengi hasa kanda ya Ziwa wanapata saratani Nyingi, yani watoto wa kanda ya Ziwa mimi naweza nikasema wanaongoza kwa kupata saratani wakiwa wadogo. Siku ya mtoto wa Afrika kama leo, serikali iweke nguvu kubwa pia. Tukimaliza hapa waweke labda kitengo cha kwenda kuchunguza kwa nini watoto wanapata saratani. Isiwe tu kuwatambua wakati wa siku ya mtoto wa Afrika kama leo. Wawatambue pia inapotokea tatizo la mtoto ameugua hiki, ameugua hiki, amepata hiki, kuwe na vitu vya kuchunguza, kuwe na taasisi ambazo zinateuliwa kwenda kuchunguza hayo matatizo yanatokana na nini. Hapa leo nimesimama, nina watoto zaidi ya 8 wako hospitali. Wana saratani, mwingine ya figo, mwingine ya mifupa, mwingine ya kichwa, mwingine yani hivyo, na ni kanda ya Ziwa.
Mkuu wa wilaya ya Ilemela Severin Lalika anamwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel. Anasema kuanzia mwaka 2018 hadi 2021 takwimu za ongezeko la watoto wa mtaani linaongezeka licha ya serikali na taasisi binafsi kuweka juhudi za kuwarejesha makwao.
Licha ya idadi ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani kuendelea kuongezeka, kama takwimu zinavyoonyesha kuwa kuanzia mwaka 2018 hadi leo hii 2021 watoto walioingia mtaani walikuwa 806. Kati ya hao watoto wa kike wakiwa 703, wa kiume wakiwa 703 na wa kike 103. Serikali kwa kushirikiana na wadau imeweza kuwarudisha nyumbani na kuwaunganisha na familia zao watoto wapatao 345, na hao watoto 345 wa kiume wakiwa 277 na wa kike ni 68. Kwa kiasi kikubwa mtoto hukosa haki zake za msingi zaidi kutokana na changamoto za kifamilia zikiwemo malezi duni, migogoro ya wazazi, wazazi kutowajibika, ulevi, utundu wa watoto wenyewe kwa wenyewe pamoja na hali za umaskini.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika mwaka 2021 inasema tutekeleze ajenda ya 2040 kwa Afrika inayolinda haki za mtoto.